Utukufu ambao Mungu alimwambia Musa, hakuna ambaye ataniona mimi akaishi. Hivyo nitakapopita nitakufunika kwa mkono wangu kwenye mwamba, ili nitakapopita utukufu wangu utaniona tu kwa nyuma. My God. Mungu anamwambia Musa, hakuna aliyeniona mimi akaishi.
God is telling Moses, no one saw me and lived.
Hivyo nitakachofanya nitaachilia utukufu wangu upite.
So then, what I'll do, I release my glory to pass, stay in a rock, I'll cover with my hand.
Kaa kwenye mwamba, nitakufunika na mkono wangu, then nitakapopita utaniona kwa nyuma, utukufu wangu utauona kwa nyuma.
As I'll pass, you shall see me behind. You shall see the glory behind.
Now imagine utukufu ambao Musa anaambiwa utauona tu kwa nyuma.
The glory that Moses told, you'll only see it behind.
Utauona tu kwa nyuma.
You will only see it behind.
Utukufu wa Mungu alishatupa tangu asili.
Oh yes.
That glory God had given us since the beginning.
Mwingine ataniambia si Adamu aliupoteza?
One will say,
Yes. Adamu aliupoteza.
Adam lost it, yes.
Lakini Adamu wa pili ni nani?
But who is the second Adam?
Yesu Kristo.
Adamu wa pili ni nani?
Yesu Kristo.
Adamu wa pili ni nani? Now look, Yohana sura ya 17.
Yesu Kristo.
Let me show you something.
John 17.
Adamu aliupoteza, na ndio maana, listen, na ndio maana maandiko yanasema kwenye Warumi 3:23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu.
Adam lost it.
Ulikuwa wapi? See it. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa. Maanake huu utukufu walikuwa nao tangu kipindi hicho.
They had this glory since the time before Jesus came.
Kabla Yesu hayupo, walitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. My God.
They sinned and ran short of the glory of God.
Maanake ni utukufu wa Mungu lakini walikuwa nao wao. Hey. Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza.
John 17 verse 1.
Yohana 17:1, 1 2 3, soma.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa hii imekwisha kufika, tukuze mwanao.
Akasema Mtukuze.
Mwanao.
Greek it is doxazo, ile ile doxazo. Mtukuze mwanao, ili mwanako naye akutukuze wewe. Kwa sababu ukimuona mwana umemuona Baba. Utukufu wa mwana ni utukufu wa Baba. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Then kwa nini Yesu anasema mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe? Anasema sasa mtu, manake glorify, manake achilia ule utukufu. Kwa sababu alipokuja katika dunia ambapo tayari ilikuwa chini ya laana, chini ya dhambi, ilibidi na yeye auache utukufu.
Release that glory. When he came to the world, it was under the curse. He had to leave the glory
Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 7 ambao inasema ya kwamba yeye ambaye kule kuwa sawa na Mungu hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kama mtumwa. Wangapi wananielewa? Manake ilibidi auvue utukufu, auache, ili aje kama mwanadamu pure, azaliwe na mwanadamu, kwa sababu akaya basi yakoma ikarabaye. Unawezaje kumzaa mtu mwenye utukufu wa Mungu kikawaida tu? Ilibidi auache. Wangapi wananielewa? Then kwa sababu amekuja, ameshaimaliza kazi, ingawa wewe huoni kama amemaliza kwa sababu unaenda kwa kuona.
because he came.
Anasema sasa Baba, I deserve that glory ambayo nilikuwa nayo tangia mwanzo.
Ninastahili ule utukufu which I had since the beginning.
Ay, ya, ya, ya. Okay. Soma mstari wa 4 na wa 5.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao pamoja.
Asema niliokuwa nao, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu. Kayora bos kalaba. Then baada ya kuupokea utukufu ule aliokuwa nao kabla ya ulimwengu, then anasema kwa sababu ninao, I can give them, I can restore back to them.
After receiving that glory that he had before the world, because I have it, ninaweza kuwapa, ninaweza kuwarudishia tena.
Anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. What? Hello?
Hello,
Hello?
Halo.
hello,
Hello, hello.
Halo, halo.
hello, hello.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Wangapi wanamuelewa Roho Mtakatifu? Makofi kwa Mungu aliye hai. Rudia tena. Yohana sura 17 mstari wa 5.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Okay, Luka, twende mpaka mstari wa 22. Mstari wa 22.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
I restore them.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Mimi
Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ukafanya nini? Ukawafanya nini?
Ukawapenda
Kama ulivyonipenda
mimi.
Hivi sasa sisi tutake nini?
What else do we need?
Tutake nini?
What else do we need?
Rudi Warumi.
Go back to Romans.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Mstari wa 30.
Verse 30.
Warumi 8:30. Warumi 8:30. Yaani palipo na kuhesabiwa haki popote,
Anywhere there is justification, it abides with glory.
panaambatana na utukufu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
All have sinned and ran short of the glory of God.
Mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure
They justified free
kwa njia ya imani
by the way of faith
patikanayo katika Kristo Yesu.
that is gotten through Christ Jesus.
Manake kama wanahesabiwa haki, ule utukufu uliopunguka, ule utukufu sasa umerejea, kwa sababu hawa watu wamehesabiwa haki.
If they counted righteous, the glory that was ran short, that glory is restored because these people are counted righteous.
Kama vile ambavyo tangia asili walihesabiwa haki, then wakatukuzwa,
Just like they were since the beginning, they were justified and they were glorified.
walifanywa kuwa wakuu. They were made to be great.
They were made great. Walifanywa kuwa wakuu.
Doxazo. Hallelujah.
Amen.
Okay, Warumi sura ya 8 mstari wa 30, 1 2 3, soma soma.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita.
Ndio.
Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
31.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Sasa kwa ajili ya hayo, yani mambo kama hayo, jambo kama hilo, tutasema nini? Tuseme nini? Tuseme nini? Kama Mungu anatuthibitishia kwamba si hapa tuno, kabla haya mambo ya hapa hayajakuwepo, alishatuchagua, alishatupenda. Hello. Alishatuhesabia haki, alishatutukuza. Sasa juu tuseme nini tena juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yupo?
Hayupo.
Yupo.
Hayupo.
Tuseme nini? Utasema nini? Je, haya hayatoshi kukupa ujasiri kwa Mungu unayemtumikia? Je, haya hayatoshi kukufanya umwamini Mungu uliye naye?
Are they not enough to believe in the God that you have?
Hapa hatujagusa sasa kwamba tunatakiwa tuishi vipi sisi, kwa sababu tayari tumekuwa glorified.
We've not touched how we're supposed to live because already we are glorified, tumetukuzwa.
Yesu Kristo baada ya kuwa glorified kuna maisha aliyaishi mengine, baada ya kufufuka aliishi maisha mengine.
Jesus Christ after being glorified, after resurrection,
Unajua maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi sisi ni maisha baada ya Yesu kufufuka. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yes. Maisha ya wokovu, maisha ya agano jipya.
the life of salvation, the life of the New Testament.
Alipofufuka aliishi vipi? Alipita mahali mlango umefungwa, madirisha yamefungwa, akapita. Then alipopita wakazania ni mzimu, akamwambia mzimu hauwezi kula, nipeni chochote mlicho nacho, nipeni. Kwa nini? I am glorified. I'm glorified.
Nimetukuzwa, nimetukuzwa, nimetukuzwa.
I'm glorified. Hello?
Hello.